Cross over to the Orange House where NASA presidential flag bearer is speaking right now. Let's listen in.
Mpaka Lodwar, mpaka Nadapal, iende mpaka kule South Sudan. Lakini vile nilifanya pale ndio ilikuwa pale. Bado nangoja mimi nirudi kwa utawala tena. Haitafanyika. Sasa wataambiwa ati hiyo sasa sisi tunataka kurudi, tumeanza na tukirudi sasa tutamaliza. Hawatamaliza. Hata kiwa miaka 100 hawatamaliza. Hawatamaliza. Sasa hiyo tena ukikuja pande lingine hiyo Tiaty inaenda mpaka Lake Baringo, mpaka kule inaitwa Tangul Bay. Inajua sana eneo hii. Pale ngambo ile nyingine. Sasa pengine kwenda nashikana na Samburu kule. Alafu pande nyingine nashikana na Laikipia. Hiyo yote ni nchi ya Pokot. Hata ukienda Laikipia utakuta Pokot huko. Kila mahali wako na mifugo yao, wanatembea na mifugo yao. Sasa ile kitu ambayo imeleta shida mingi zaidi pande hilo ni ufukara, umaskini, kwa sababu hakuna investment ambayo serikali imefanya eneo hiyo. Ndio sababu naona tunaongea juu ya upotevu ya usalama. Hiyo upotevu inakuja na sababu ya umaskini, ufukara, kwa sababu inakuja tofauti na ile ambayo naona, ile ambayo inafanywa na wale ambayo wako ndani ya serikali wenyewe wanaingia kwa mambo haya. Shida inajulikana, sababu yake inajulikana, na suluhu vile vile inajulikana, lakini haifanyiki. Wanakuja pale tu kufanya PR, alafu wanakuja wanasema hai, serikali itachukua hatua, itachukua hatua. Sasa hiyo bunduki inapiga tap tap tap, anatoroka. Na sasa nakuja napatia wananchi ati silaha hiyo, shika shika hii silaha hii ujitetee wewe mwenyewe. Sasa anajitetea namna gani? Si jukumu ya serikali ni kutetea maisha na mali ya kila mwananchi, lakini serikali imeshinda kufanya haya yote. Miundo msingi imewashinda, usalama imewashinda. Sasa hakuna haja yao kukaa katika serikali. Sisi kama NASA tumesema tuko na suluhu ya shida ambayo inakumba Wakenya. Sasa hawa yale ambayo wameandika hapa, kwanza number one ni security, usalama. Alafu akaongea juu ya historical injustices, dhuluma ya kihistoria ambayo tumekuwa tukiongea juu yake. Wengine wanasema oh, usiongee mambo ya historical injustices. Nasema hapana, ukweli mpaka isemwe. Usiposema ukweli huwezi kuwa na nini huru. Hata Biblia inasema tell the truth and the truth shall yes. Alafu wakaongea juu ya Kolowa massacre, Nyundo operation, killing of animals in Laikipia, extrajudicial killings. Juzi nilikuwa Laikipia nikaongea juu ya hii mambo, ati serikali inakuja na askari anakuja na bunduki anapiga ng'ombe risasi, ngine naweka pale, wanakuja na tingatinga trakta na wanakanyaga ng'ombe na trakta. Nasema ng'ombe imefanya makosa gani? Ng'ombe imefanya makosa? Kama ng'ombe imefanya makosa, si unachukua unauza, si unachinjwa. Lakini kanyaga ng'ombe na tingatinga, unakuta mpaka ile nini ndama inatoka kwa mgongo ya mama yake. Ni maajabu ambayo inafanyika na hawa watu. Ile ambayo anafanya mambo kama haya ni wazimu, sio kichwa timamu, sio dhuluma ya kihistoria. Tuliweka tume ikazuru Kenya, ikaongea na watu na ikaandika ripoti ambayo kila mahali ukienda kule Northeastern iko shida, ukienda hapa Central kuna shida, ukienda bonde la Ufa hapo kuna shida, ukienda Pwani kuna shida, yale ambayo bado haijasuluhishwa tangu tupate uhuru mpaka leo, na ikaleta peleka mpendekezo itekelezwa.
Na rais akakabidhiwa hiyo ripoti mwezi wa 3 mwaka 2014. Mpaka wa leo hajapata chochote, hawajapata na hawajafanya 13 mpaka leo hawajafanya na hawatafanya. Walichukua wakaweka kwenye store. Tulipopiga kelele wakapeana bunge with instructions, don't have this report debated by parliament. Lakini bunge sio store ya kuweka ripoti ya serikali. Wameweka pale wabunge hawezi kujadiliana haya. Niliposema katika mazishi ya Ntimama, Duale akasema tutaleta kwa bunge. Sasa amebaki na wiki mbili, wiki tatu bunge inafungwa. Bado hajafanya na hatafanya. Kuna mambo mengi infrastructure umesema hapa juu ya investors, attracting investors. Manake kuna wafadhili wengi ambao wanaweza kukuja. Kwanza kuna ile mtu ambayo inatoka kule inapita kutoka Uganda inapita pale ambayo inaweza kutumika kutengeneza stima mingi zaidi ukiwacha nini Turkwel Gorge, alafu kunyunyisha hiyo valley yote ina rutuba mingi zaidi, inaweza kutoa chakula mingi ya kulisha hata Kenya mzima. Alafu kuna cement factory ambayo anasema ya Otum ambayo inaweza kutengeneza simiti ya kutumika kwa ujenzi. Haya yote imekwama, haitembei. Nilikuwa tumepata hata investor, lakini hakuna nini attractive environment ambayo inaweza kuwezesha watu kuja kuleta rasilimali yao hapo. Haya ni vitu ambayo inaweza kusema low hanging fruits ambayo unakwenda tu pale unavuna na watu wanakula. Haya bado imekwama mpaka leo, hakuna chochote ambayo inafanyika hapo. Barabara niwaambia nyinyi hii kutoka Kitale ambayo inakuja Rich Pass, alafu inakwenda na hii nyingine ambayo imetoka Nakuru, alafu inapitia Lodwar mpaka kule, imekwama hapo. Na hii itafungua eneo hii yote kwa investment. Haya yote haijafanyika. Mafuta sasa, mafuta imepatikana kwanza, ilifanyika kule, ilipatikana kule Turkana. Sasa hapa ndani ya chini, ndani ya Kerio Valley hapa imepatikana mafuta mengi sana. Juzi nilikuwa Turkana nikaongea na wale watu wa nini ambayo chimba mafuta pale, wakasema hata pande hii ya Pokot na hata Marakwet hapo mpaka pande ya Keiyo wamepata mafuta, lakini hakuna mtu anasukuma. Tunataka investors ya kuinvest to be able to harvest what is there. Na kuna project mingi ambayo zimekuwa bado haifanyiki huko, haziendelezwi. Barabara, unaweza kufungua barabara. Mimi nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi, na mimi ndio niliweka ile master road plan ya taifa ya Kenya yote. Wengine wanatekeleza wakati huu, yote inafuata ile msingi tulikuwa tumeweka. Ukiona wanatengeneza hii Ngong Road hii, mimi ndio nilifanya negotiation na serikali ya Japan ambayo sasa wanatengeneza. Kuna nini? Sasa kuna yale ambayo wanasema wametengeneza, lakini yale ambayo wametengeneza ni kama tone ya maji kwa bahari. Kwa sababu gani? Wana overprice the development of the roads. Hiyo pesa ambayo ametumia kutengeneza hii barabara inaweza kutengeneza barabara tatu. Ni kama hiyo SGR. Hiyo sisi ndio tulichora SGR, tulichora tukaweka. Sasa ile tulikuwa tunatoka kwa serikali, tulikuwa tumepeana kandarasi, wakaenda wakafutilia hiyo kandarasi, waka advertise tena, wakapeana kwa hiyo yule yule same contractor, lakini bei gani? Bei imeenda juu zaidi. Kwa hivyo it's not that you've done this and that. At what price have you done it? At to the expense of the taxpayer. Alafu mambo ya elimu vile vile wameweka hapo. Wanasema about affirmative action on education and to subsidize secondary school and university fees To improve literacy levels and kill cattle rustling. Mambo ya elimu ni muhimu zaidi. Na sasa Jubilee wanasema ati kuanzia Januari mwaka ujao ati wata subsidize secondary education, itakuwa free secondary education ati January next year. Sasa wamekuwa kwa utawala miaka 4 na nusu hawajafanya. Sasa unasema wakichaguliwa tena utafanya mwaka ujao. Kwa nini hawajakufanya miaka hizi 4? Kama hawakuweza kufanya miaka 4, hata ukiwapewa miaka 100 watafanya. Tulipoingia kwa utawala sisi na Kibaki 2002 tulisema tutaleta free primary education. Wao walisema haiwezekani. Ati NAC is cheating Kenyans, you cannot introduce free primary education. Tulisema tutafanya. Tulipoingia namna hii mwaka hiyo hiyo tuliintroduce free primary education. At this time we will properly subsidize secondary education. Yeah, na wengine ni tunasema hii serikali shida mingi. Kwanza, gharama ya maisha is too high. The cost of living has gone through the roof. Most Kenyans cannot afford basics because of the high cost. Bei ya unga imeruka, bei ya mafuta imeruka, nauli ya matatu imeruka, hata kodi ya nyumba imeruka. So tunateseka zaidi, number one. Number two, corruption. Ufisadi imezidi zaidi. Kila kitu ukishika namna hii imeoza. Pesa inachukuliwa hapa na pale, siku na mchana, wanarukuja na pesa ya magunia, harambee, harambee, harambee. Tatu ni ukabila, ubaguzi wa ukabila. Unakuta ati watu wachache nasema wewe weka waziri na mimi nitaweka permanent secretary, kabila yako na mimi nitaweka yangu. Sasa weka namna hiyo. Hizi maparastatals wako ngapi? Hizi nusu ni yangu, nusu ni yako. Yako sio atakuweka Wakenya, kabila yako, kabila yako peke yako. Sasa unaona Wapokot na wanalia, wengine wanasema ati Wakale wanafaidika. Ukiuliza hata Tabitha atakwambia mimi hata sisi Wakenya hatufaidiki. Ukienda Ruto atakwambia na sisi upande hii wa Kipsigis hatufaidiki. Watu naweka watu yao binafsi tu, their relatives. So inakuwa nepotism. It's not even tribalism, nepotism. Asio ati mundu wakwa, takuwa mundu wa mushie. Hii ni wa ndani ndani kabisa. Sasa hiyo ni Kenya imekuwa. Tunaona watu wanalia zaidi. Sisi tutabadilisha haya yote. Alafu sasa wengine msema juu mambo ya kilimo. Kilimo sisi tumesema tutaimarisha hali ya kilimo katika taifa letu lote. So ili taifa letu inaweza kutosheleza mahitaji yake kwa upande ya chakula. It must be self-sufficient in terms of food production. And this can happen. And this can happen. And we know, it's not that we don't know what you need to do to achieve it. Remember, when the Jubilee came to power, they talked of moving the country from rain-fed agriculture dependency. That they don't want to depend on rain-fed agriculture. And they introduced irrigated agriculture. 1 million acres of irrigation. Now you are told Galana Kulalu. Ilienda wapi? Mabilioni imemwagwa pale, hakuna chochote imefanyika. Hakuna chochote. Pesa mingi imekuliwa tu huko Galana Kulalu. So we have this problem. And then we have many pastoralists. We have a lot of cattle, animals in this country, in terms of per capita. But we're not doing anything about it. Why do we need to have slaughterhouses this side? We can have proper meat processing plant down there.
The Rift Valley. You've got enough energy. After all, we have got Turkwel Gorge hydroelectric power plant. So why don't we, instead of having these animals transported all the way, when the time they arrive this side, they are emaciated, slaughter down there and bring meat that is refrigerated and export it. You can air freight it to Saudi Arabia, you can take it to Israel, you can take it to all these other places. There will be sufficient market for us as a country. But this is nobody's thinking about all these things. These are what you can call low-hanging fruits. Just need investment, and this can be done. So we will deal with these issues, and we will also